Zimebaki siku chache tu pazia la Wasafi Festival kwa mwaka huu 2024 kufunguliwa pale Ruangwa mkoani Lindi, ambapo listi ya wasanii kibao watakuwepo kukiumanisha katika steji pale Ruangwa. Tayari wasanii mbalimbali wamekwisha safiri kutoka Dar kuelekea Ruangwa kwa ajili ya show kubwa, ambapo Diamond Platnumz kama kawaida amekuwa ndio kiongozi wa show hiyo au msafara huo. Akiwa na Zuchu walikuwa watu wa kwanza kabisa kuweza kufika airport kwa ajili ya kuweza kuanza safari ya kuelekea Ruangwa, lakini wameonekana wasanii wengi ambao nao waliungana na kina Diamond kama kina Chege pamoja na kina Lord Eyes, lakini vile vile tumeona kina Lavalava, kina Barobaro na wasanii wengine wengi waliungana na Simba la Masimba Dangote na timu nzima ya Wasafi. Ruangwa bwana wameipokea show hii kwa ukubwa sana, ambapo wanatamani kuona kitu kikubwa kinafanyika ndani ya mkoa wa Lindi, kwa sababu Mondi mwenyewe aliweza kuahidi hapo mwaka jana kwamba show hii italetwa tena Ruangwa kwa mara ya kwanza zaidi ili kuweza kutambulisha ukubwa wa show hii ya Wasafi Festival kwa mwaka 2024. Sasa katika listi ambayo ilikuwepo pale hakuonekana founder akiwa airport, ikiwa inasemekana kwamba kuna tetesi zaidi ya 70% kwamba akawepo katika show ya Ruangwa kwa mwaka huu 2024, huku wengi wakitamani kuona kipaji hiki kinahudhuria show hii kubwa kabisa ya Wasafi Festival, kwa sababu hapo mwaka jana ilibidi aende Mtwara, lakini kutokana na taratibu ambazo bado zilikuwa hazijaweza kuwekwa sawa, hivyo haikupelekea yeye kuweza kwenda Mtwara kwa ajili ya kuperform. Sasa raundi hii bwana ni kama vile wanakuja na hamu kubwa sana mashabiki ya kuweza kuwatazama wasanii mbalimbali ambao tayari wana magoma makali, lakini bado magoma yayo hawajaweza kuyaperform mbele ya mashabiki. Sasa hii ni fursa kwa mashabiki kuweza kutazama performance za wasanii ambao wanawakubali kwenye jukwaa la Wasafi Festival kwa mwaka 2024. Diamond anatarajia kuachia wimbo mpya ambao amemshirikisha msanii Jux. Sasa hivi karibuni huenda akaachia ngoma hiyo, inawezekana kwenye wiki hii, kwa sababu ya kuendelea kufanya promotion huku akiendelea kufanya show zake, na pia itamsaidia yeye kwenye mauzo ya muziki huo, kwa sababu pia ni njia ya kutangaza live kabisa. Mabingwa ambao ni Sponsored Ads Tanzania, wao wanakupa uwezo wa kuweza kurekebishia account kwa bei nafuu kabisa, lakini vile vile wanakupa huduma ya kuweza kukupa mbinu za kufanya biashara nao. Wacheki kupitia Instagram, mtandao wa X pamoja na TikTok. Lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya ZTV, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.